Sehemu moja tu ya right ya mwanamke.
Mashetani za huyo.
Hey, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Ni wakati mwingine ambapo mpenzi mtazamaji tunakutana hapa. Mgeni ambaye niko naye yuafahamika kama Frida Nkatha Maingi. Frida Nkatha Maingi anatokea katika kaunti ya Meru, na katika mwaka wa 2020 mwezi wa Agosti, wakati ambapo ulimwengu ukipambana na makali ya janga la corona, Frida naye aliweza kufanya harusi. Baadaye the same same year katika mwezi wa Disemba towards the end, akiwa na mumewe Benedict Muchai. Kuna wale ambao wanasema Muchai, kuna wanaosema Mushai, wengine wanasema Musai. Walikumbwa na hali ambayo mwenyewe atakusimulia. Haya maisha mtazamaji, kama unavyojua na kama hujui na kueleza, na kwamba yanapanda shuka za kila aina, lakini the only option ni kuwa na tumaini katika Kristo Mwokozi. Ladies and gentlemen, this is Frida Nkatha's testimony. Kamiti is my very good name. So we go back to the year 2020, na ni mwaka ambao wengi hawapendi kusikia ukitajwa because of whatever was happening across the world. Biashara zilianguka, wengine wakapoteza watu wao. A lot was going on. Makanisa ndio haya yakafungwa and a lot. So that was the year you did your wedding in August.
Yeah.
Ehe, so like take us through, wakati wa harusi and then what followed, because where?
So we did our wedding in August 2020. Hiyo ilikuwa time ya COVID. Ilikuwa ndio ilikuwa sasa imewaka moto kabisa. So we did a very small wedding. Ilikuwa attended by around 100 people.
Henyu hata mlijaribu.
Yeah. So we did that small wedding. Tukaenda honeymoon vizuri, tukarudi. But after kumaliza sasa honeymoon, we both got COVID.
What?
We got sick, both of us. So ilibidi tukae nyumbani for another 3 weeks.
Ile tulikuwa tunaita nini hiyo? Isolation.
Yeah, we were isolated for 3 weeks. And then now we went back to work. So kurudi.
Also you were working? And your husband?
Yeah, I was working. He was working.
Okay.
Yeah.
The same place or different places?
No, I was working in Nairobi. He was working in Thika.
Aya.
But we were living in Zimmerman. Yeah, so tulienda job, tukarudi vizuri and we stayed for like 4 months. Akaanza kuwa mgonjwa. Unapata he comes home anasema he has a slight headache. I didn't see it as a serious thing because alikuwa analala, akiamka the next morning he's okay.
So hiyo ni around the month of?
Around December sasa, December katikati. So that continued for a while, and then there's this day, specific day he came akaniambia, "I think this headache is becoming too much." Ndio nikamwambia kesho, 'cause Thika, the hospital is just opposite where he was working. Nikamwambia you should go to hospital and have Get checked, ufanyiwe tests kaa zote so that they can know what the problem is.
Get checked.
So alinisikiza. The good thing is that alikuwa ananisikiza. So he went to hospital. Akaenda akaangaliwa, but they found that he had a bacterial infection, bacterial infection of the blood. Wakampea madawa mingi, akakuja nazo nyumbani. So kukuja akaendelea kukunywa dawa, but Benedict wasn't a lazy man. Like aungemwona analala mchana, aungemwona like he wakes up late, no. He was a early bird, na pia mchana hakuwa analala. So unaona alianza kulala sana. Mchana analala, and then he started developing other symptoms. Anatapika.
Haya.
Afu he wasn't eating.
Haya.
Siwezi sema he was a poor feeder, no. That time he was eating very well. So akaanza ku avoid chakula and then he's puking like all the time, he's sleeping. So tukakaa that day nikimobserve 'cause it was on a weekend. So I was just observing him. Kaendelea hivyo, the next day nikaona imezidi. So I had to call the dad. Nikamwambia, "Benedict is becoming worse," 'cause alikuwa amemwambia the previous day ako mgonjwa.
Worse.
Nikamwambia is becoming worse and anapaswa kuangaliwa vizuri 'cause this is unlike him.
So dad ako ocha?
Ako ocha, ako Meru, si tulikuwa Nairobi.
Zima. Yeah.
So ndio akaniambia, "What we will do, I'll just send the brother, he has a brother-in-law, akuje amchukue and then ataangaliwa huko Meru." Because that time I was working. Nilikuwa kazi. So singeanza kuombaomba ruhusa, na nilikuwa nimeomba ruhusa ya wedding, nini nini. So I had very few leave days. So akaniambia wacha wamkujie, aende aangaliwe Meru. So the brother-in-law traveled, akakuja, nikampakia kila kitu yenye ilikuwa inahitajika, nikawapeleka stage. Sa pale stage Anaumwa na kichwa.
So hiyo bado anaumwa na kichwa sana? Okay.
Yeah, anaumwa na kichwa. But pale stage ndio nilirealize there is something off, because pale kwa gari tulikuwa tumebebwa na taxi, kulikuwa na sanitizer kwa mlango. So yeye alichukua hiyo sanitizer, anataka kufungua akunywe. Hata nini, he wasn't, ile safety mtu anajiekeanga, hata anusie asikie ni nini, he didn't take that precaution. So alikuwa anataka kuikunywa, ndio nikamnyang'anya.
Like anaona kaa ni maji?
Eh, anaona kaa ni maji. Kushuka kwa gari, He knows where tunaendanga kuchukua mat za Meru.
that's off. Yeah.
Hakuwa anajua. Like I had to hold his hand, nimdirect kwenye tunaenda kwa barabara. Ukimwachilia mkono anasimama kwa barabara, he's not able to move, he doesn't know where he's going.
Kai.
Meaning brain yake ilikuwa imeanza kuwa affected.
Like all of a sudden tu totally different person.
ameanza kuwa a All of a sudden, yeah. Na hata pale kwa nyumba before tutoke, I noticed he was becoming agitated over anything. Unapata anakushoutia na hakuna kitu umefanya. So nikaanza kurealize this is different. This is different. Na plus hata ajui direction, something else. So nikaanza tu kupick pick issues. Na pia nikaambia the brother-in-law, nikamwambia, "There's something here."
That's not adding up.
Yeah, it's not adding up. But akaniambia wacha waende na yeye, the medication alikuwa amepewa, wataenda waendelee kumpea. So alichukua hizo medication zake and they traveled to Meru. Kwenda Meru, he wasn't taken to hospital immediately. We thought maybe hizo medication zitasaidia. So mi niliachwa huku Nairobi, and when they went there, aliendelea kuwa worse. He continued becoming worse. He's not eating. Nikipiga simu tuongee na yeye, unasikia kuna gap. Ukiongea venye mnasalimiana, mnaanza kuongea about stories zenye zilikuwa zina happen before, haconnect, ajui hata unaongea about nini. Hata ukimwongelesha, kwanza anauliza ni nani huyu wanaongea na yeye. 'Cause the mom was there, anamuuliza, "Huyu ni nani tunaongea na yeye?" So he's not connecting ni nani. Hata ni kama ameshanisahau, ni kama ashaanza kunisahau. So mi after kuona hii nikaona this is becoming too much. So mi nikaomba ruhusa job. That time I was 4 months pregnant with my kababy now. So nikaomba ruhusa, nika travel back to Nikaenda Meru sasa.
Meru.
Nikapigia wazazi wangu kuwaambia my husband is home, wajaribu venye wataweza, waende waone hali yake kabla nifike.
Oh, they are also in Meru?
Yeah.
Okay.
So my dad is very fast, akatoka akaenda. Kwenda walipata he's in a very bad condition. Hajui watu, like, hawezi recognize watu. Wale watu anaweza kurecognize at least is the dad and the mom. The rest, ka hukuwa close kwake, he can't even tell who you are.
So anakuangalia tu.
Eh, anakuangalia tu, ajui ni nani. Akiulizwa huyu ni nani, ajui jina yako.
Jesus.
The only people anajua, huyu anajua ni dad, ni mom, na anasema ni dad na mom.
Period.
Eh, period. So haezi jua watu. So they took him to hospital, walimpeleka Doctors Plaza. Akapelekwa huko, he was evaluated. But sasa unajua wazazi walikuwa wanajua shida ni tumbo, 'cause yeye ni kutapika mingi, hakuli. So they are thinking the problem is the stomach.
Na hizi madawa alipewa, maybe they think is the effect. Yo.
So mi kufika huko, si nilienda hospitali, the doctor called me, akaniuliza, "Unaona shida ni nini?" So me I started explaining, nikamwambia kichwa, venye alikuwa anaumwa na kichwa. Then he was vomiting, na ile kuvomit yake si ile ya kawaida, the projected vomit, ile inagonga ukuta, straight vomit inagonga ukuta. And then he had a stiff neck, he couldn't turn his neck around, na kulala sana, and that confusion, ile confusion, anachukua vitu anakula ovyo ovyo, yeah, and he can't recognize people.
So now you're telling that to the doctor?
Yeah.
Okay.
So the doctor alikuwa ashaanza kususpect shida ni nini. So they just took a test ile ya meningitis kwa mgongo, they took a test wakaichukua lab. But the test, I think it takes time kutoka. So they had to keep him in the hospital ndio at least aangaliwe na tungoje results. So aliwekwa pale, medication yenye anapewa tu ni za pain na some few medications zenye zitasaidia at least kumimprove. So tulikaa pale, marafiki wake wakaitwa, people were really praying because they saw alikuwa amefika danger zone. He was really sick. So unapata watu wanajaa pale hospitali, tunajaribu kuomba, people are gathering at home praying. They were really praying for him. But mi hiyo time hata singeweza kuomba. The only thought that was in my head is huyu apone, turudi venye tulikuwa.
Life irudi normal.
Yeah. Sa hiyo God, ni kuambia tu God, kumwongelesha as you go on.
So like you are so stressed now.
I was really stressed.
and a Shock of its own kind.
Yeah. But people were really praying for us. So tulikaa pale Doctors Plaza for like 2 days. Results zake zikatokea and daktari aliniita kando, aliniita mimi, babake and our best couple wenye alikuwa ametusimamia harusi, ndio watuambie results, 'cause hata alikuwa amechukuliwa pia picha ya, walikuwa wamechukuliwa MRI ndio tuone shida ya kichwa ni nini. So kutuita, zile results zilikuwa zinaonyesha brain tumor. So daktari alituita akatuambia kulingana na MRI, though that wasn't the final report. Alitupea tu just a draft ndio the next day tupatiwe the report now. Akatuambia according to what he is seeing from the way venye amesoma na akafika, anaona it's a tumor. It's a brain tumor yenye ime affect one part of the brain. So akatuambia the next day we will be given the final report. So me, I went home na we were not supposed to share with anyone the result because it was a draft.
Oh, sasa ni
So mi nilienda nikijua my husband has a tumor. But nikaambia Mungu, "Mungu, please let it be something else. Let the report read something else, not a tumor."
But not a tumor, yeah.
Not a tumor. Wacha ikuwe tu kitu ingine, wacha ikuwe amesoma vibaya. Let it be something else. And I really cried that night. Sikuweza kulala.
But sasa uko Meru, hujarudi kule?
change, Change those results.
Okay.
I remember talking to my pastors, the wife of our pastor, and nikamwelezea hiyo story. And I was like, "I really hope this is not a tumor." And she told me, "Frida, I'll help you in prayers." And I know she went in prayers na akaomba sana. So the next day kuitwa tukupatiwa report, akasema alimisread the report.
Hallelujah.
It wasn't a tumor. It is just meningitis. Meningitis yenye imedevelop into encephalitis. It's encephalitis ni yenye ina affect the brain itself. Meningitis ina affect the meninges of the brain. Hiyo cover ya brain. Alafu encephalitis ina affect sasa brain yenyewe. Na sasa hiyo ugonjwa kuhit, ilihit ikakaa ka tumor 'cause ilihit one part of the brain. So we were very happy because alituambia this is something that can be treated. So we needed specialist wenye wata operate on that. I had someone who was, alikuwa na work na my husband, alikuwa anashughulika na hiyo story yake ya medical and insurance and everything. So she connected us to a neurologist, Nairobi, MP Shah Hospital. So we were able to communicate to that doctor na akatuambia ameset kila kitu Nairobi. So all we have to do is just to book an ambulance from Meru tuende mpaka Nairobi. So immediately kila kitu ilianza kushughulikiwa. Ikashughulikiwa, tukapata ambulance. Watu walikuwa wamekuja kutusupport nini, they came and saw us off. So tulianza safari yetu around 3, tukatravel to Nairobi. So by around 8 tulikuwa tumefika MP Shah Hospital. Tukapokewa very fast, they were very quick at responding.
Wakatupokea, akapelekwa emergency center 'cause he was in a really bad shape. Angeongea, angemove, angekula.
Hata ajui kama mumeenda Yeah.
hata ajui tuko wapi. So the person mwenye alikuwa kwa ambulance ni mimi, nilikuwa nimeketi pale mbele na babake alikuwa ameketi na hao watu wengine huko nyuma. So niliambiwa niketi hapo mbele juu ya my state, hiyo time nilikuwa pregnant, so nilikuwa nataka place yenye ina nini sana. So tulifika MP Shah Hospital, tukapokewa, akaingizwa kwa system. Within 3 hours alikuwa ashaenda HDU. HDU ni yenye inakuanga after ICU sasa. Yeah. So hapo at least anapewa attention na madaktari na nurses. He has his own room. Yeah. So hapo ndio alianza sasa treatment yake. Daktari akapigiwa akaambiwa patient amefika. So daktari alikuwa hapo asubuhi. But sasa sisi ilibidi sasa tuende tulale somewhere. We went and slept at Benedict, nini, uncle's place. Tukalala huko ndio turauke 'cause it's near the hospital. On going home, asubuhi kuamka napata a call from the hospital. Kupata call, the lady mwenye alinini alinipigia ananiambia, "You're needed in the hospital. You're needed to sign some documents." Namuuliza, "Is my husband okay?" Haongei. Like, you are supposed to come here and sign some document. So what would you think? It is in the morning, unaambiwa ukuje usign document, you would think of the worst. Unadhani labda alienda usiku, you are being told to sign off the document. So I was really terrified, but wenye tulikuwa nao, the support was enormous. The uncle, the auntie, the dad, walikuwa wananisupport sana 'cause they knew I was the weakest among them all. So ndio wakaniambia, "Just call her na umuulize vizuri ni nini anataka." So on calling the lady, ananielezea ati he's supposed to go for MRI. I'm supposed to authorize. So nika relax, nikajua it's nothing big. Nikamwambia wampeleke and then tukifika tuta sign the documents. So kufika pale hospitali tulimpata tu bado ako vile vile, no much improvement. Tukiuliza daktari kama atakuwa poa, the doctors, they can't assure you atakuwa poa. So they have to tell you, "We are trying our best. We are trying our best. He might be okay, he might not be okay, but we are doing the best we can to save your husband." So that continued for a while. After 2 days tunaenda tunapata amewekwa kwa machine, bigger machines. Ile time alikuwa amewekwa kwa oxygen, but right now tulimpata kwa ventilator. Ventilator ni yenye ukiekewa, ikitolewa, you are gone. It's like this person was resuscitated, alienda akaamshwa tena, the heart, ndiye akawekwa sasa kwa hiyo machine. So he was put in the machine for like 2 days. 2 days ndio sasa akaanza kubreathe by himself. So pale unapata every morning I could wake up, go to hospital, nione venye ako. This person hata kuongelesha. You just go to the bed, unamshika mkono, unaanza kumwongelesha, ukimpea hope, hoping that anasikia. You start even reminding him of the things you shared, nini nini.
Yeah. You're trying to trigger the memory so that,
yeah. So we were hopeful. Ilikuwa mimi na babake in that process, and it was really tough. It was really tough having to go every day. You are hoping for a development. Visitors wakikuja wakimwangalia, they are like, mtu anatoka huko haezi ongea. Like they don't know what to tell you. But for me, hata ni mimi nilikuwa na encourage hao watu, nawaambia, "He's going to be okay." Hivyo ungemwona jana, he was worse.
Ndivyo ungejua.
So ni mimi nilikuwa hata na encourage the people who are coming 'cause I saw the progress from day one. Tukaendelea, tukaendelea, and it was improving every day. So alianza kuinuainua mikono, anafanyiwa therapy, akaanza kurudi polepole. But unapata hakukumbuki. As much as you're going there, the person ana recognize ni baba yake. Nilikuwa nasikia vibaya. But sasa una hope one day maybe ita click, akukumbuke.
Akukumbuke.
Yeah. So iliendelea hivyo. That time my pregnancy was growing. Juu alikaa hospitali for a while. That time I was around 5 months pregnant. So tuliendelea tu kumvisit hospitali, akamove from HDU akaenda kwa ward. Aka nini, huko ward sasa at least angefanyiwa exercise, angeongea. Angeongea, anatoa at least one word, two words. Alikuwa anafeediwa na mapua that time. So ilifika time ya kudischargiwa. So tukaona bill ilikuwa Inakuwa mingi. Bili ilikuwa imefika 3 million.
3M.
Yeah, ilikuwa imefika 3 million. Insurance iliweza kucover kidogo tu and then the rest tulifanya harambee. Tulifanya harambee. The people in Meru really supported him.
May God bless them.
He was a man of the people. Watu wanaomba na wewe kwa simu. Makanisa wanaomba.
Oh, yeah.
They are also sending their support ndio wawasupport hiyo time you're with him in the hospital. So it was a really good support system. So time ya kutoka hospitali ilifika, daktari akatuambia, "Now you have to hire a nurse, a nurse wa kumfeed, you have to hire a therapist, you have to hire a speech therapist na caregiver." So lazima tungechukua watu wote na wote lazima muwalipe. Mtu kaa caregiver ilikuwa 2500 per week. Mtu kama speech therapist 1 hour analipwa 5000. Nurse tulikuwa tunamlipa 1000 per day. Huyu therapist alikuwa analipwa around 2000 per hour. So hao watu wote nili have kumove nao kwa nyumba. Some of them were coming. Ka huyo wa 1 hour alikuwa anakuja. Nurse tulikuwa anakuja every morning, tunakaa naye the whole day. Caregiver nilikuwa naishi na yeye. Ndio mi nirudi job. Hiyo time lazima ningerudi job. So I had to leave my husband with the caregiver ndio mi nirudi job. Hao wengine wanakuja mchana. He started improving, tukaanza kuachilia wengine. So you were only left with the caregiver. So that time I was around.
And God was providing the cash to pay.
God Was providing. Like, you could receive money from people. Like, sijai kaa chini hivi niseme nimekosa ya matunda. Yeah. So mi niliendelea kuchapa kazi akiwa na caregiver na nurse kwa nyumba. In case of anything they could call, ningewapea solution on what to do. Bado tulikuwa tunaenda doctor's check up, so nilikuwa naomba ruhusa nampeleka check up, tunarudi. So ilifika time yangu ya kupata mtoto. So mi si nilijipeleka hospitali. So my baby was delivered safely. But the second day after giving birth to the baby, niliamka nikapata my baby was choking, choking on milk. Like imepanda na mapua, amechoke and she turned blue. So that time mi nilikuwa nimefanyiwa C-section. So I had to rush the baby to the nurse station. Sitaki kujua what. I don't know how I was able to reach there, but nilikimbia nikaenda nikapatia nurse. Nikamwambia mtoto anaisha. So the nurse took her akaanza kumfanyia first aid and then they were like, "You don't know how to do to nini kupata mtoto kwa mgongo ndio aweze ku." Mimi nikamwambia nimefanya hivyo. So that is where now I stopped sleeping. Like nakaa nimemwatch the whole night. Bado niko na bwanangu kwa nyumba. He's hallucinating usiku, anaamka anaanza kusema mimi naenda.
Your husband.
Natoka kwa hii nyumba. Naenda kutafuta watoto wangu. Nauliza, uko na watoto wa gani? Si mtoto ni huyu tu ako hapa kwa kitanda. Hapana, naenda kutafuta watoto. He's hallucinating, he doesn't even know what he's So lazima ucontrol huyu mmoja, ache ku hallucinate na umkeep calm.
What he's saying, yeah.
Mtoto lazima ukae umemwangalia. I felt it was too much. So I called the parent at home, nikawaambia, "I need help. Nikuje nyumbani nipate the support I need, because I need that emotional support. I need that support with one of them. At least ni concentrate na huyu mtoto juu she's critical." Ni kadogo sana, she was barely 1 month hiyo time. So wali agree tu, nikaenda Meru. In-laws wakachunga my husband.
And na wewe mama yako.
Mimi Mama yangu akanichukua.
Because that was too much.
Yeah. So nilifeel ka burden kametolewa kidogo. My husband tukakaa naye, but now he was getting convulsions because after ile ugonjwa yake brain haikupona. So unapata alipata epilepsy in the process.
He became epileptic.
Yeah, he became epileptic. So alikuwa anapata convulsions. He can get convulsions anytime. He's on medication every day, daily medications za epilepsy. Like anakunywa asubuhi na jioni. Kunazo alikuwa pia anakunywa za brain, but hizo ameachisha. But epilepsy we have to continue giving him. Otherwise he is going to get convulsions.
So how is he as we speak?
As we speak, he's still on medication. Bado anakunywa hizo madawa za epilepsy. But anaweza nikumbuka.
Oh, I was really waiting for that part.
Anaweza nikumbuka.
Na akiona mtoi?
Akiona mtoi anajua huyo ni mtoto wake.
This is my daughter.
Yes.
He can do that now?
Yeah.
I was really waiting for that part.
He has to, yeah. So anatu recognize, anaweza kula mwenyewe, anaweza ongea, anaweza tembea, anaweza operate simu. So it's a progress. Kutoka hiyo time tumeona a lot of progress. Hata kama personality haijarudi, but life is more important.
That is true.
Mungu alimsave from that, and he's a great God.
Oh, hallelujah.
because now I have my daughter, she is my source of happiness. She's 2 years now. I needed to share this story because I believe there are people out there who are given up, who have gone through what I've gone through. They have given up on God. They think that things are never going to be the same. But I'm here to encourage anyone that is going through whatever I've gone through, that there is hope.
Amen.
There is hope in the Lord.
Amen.
God does miracles. You might not be able to see them, but the small, small things that happen, it's something. So there is hope in pain. There is hope in my marriage. I believe that God is going to return back the husband he gave me.
Yeah.
Yeah.
And you still love him.
I still love him.
And you're still his wife.
Yes.
Wow, I just love that. I just love it. And oh, wow, that's amazing. Now, the grace of God is sufficient. Let me tell you, Kamiti is my name.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio huyo.
Hey, amechoka.
Are you for real?
We never thought that.